Mimi sijui jamani.
Ashemeke. Kuko nini? Wamona eh?
Yaani shemeji, mimi naendelea kuchanganyikiwa kwenye huu mji. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Nimeamka, nimetoa miogo yangu nimeanika, najiandaa kwenda shambani. Nimeona miogo haijakaa vizuri ili niache nimeigeuza. Ile nakuja kugeuka hivi nitoke niondoke, naona kitabu. Mimi nimetoka nimefunga mlango wangu, sijaona kitabu, sijaona kitu chochote. Ndo nafunga mlango naona kitabu. Kitabu chenyewe yani kina mauzauza ambayo hata siyaelewi. Hivi nazidi kuangalia angalia, labda kuna mtu ambaye labda amekuja kukiweka hapo, mtu simuoni. Nakuja kukuta kitabu kimepotea. Sasa ila mimi kama nilivyoangalia kile kitabu, kama nilivyovuta picha, kuna siku nilikuwaga shambani nikaona kitabu kama kile kile ndo nilichokiona hapo shambani kwangu kule. Yaani nilijaribu kushika hivi nikapigwa na shoti.
Shemeji.
Hapana.
Shemeji. Acha kwanza vitu mitani mitani kwanza. Uliona kitabu?
Yaani chenyewe kilikuwa hapo.
kinafanana na kitabu
Nakiona kabisa kitabu yani kina mauzauza ambayo siyaelewi. Mimi mwenyewe sijui nani amekuja kukiweka, sijui kimetokea wapi.
Unaitubenia usange ube. Chunga kwanza nikuulize mzuri. Ashemeki. Ama kuko vitu wenyewe vilikuwa mkichwa yako mwe. Unajua mwe bana mke mkosaki vyenu vya kuwaza waza.
Yani hiyo ndo hapana kabisa. Maana kitu nilichokiona nimekiona mimi mwenyewe live, sio kwamba nilikuwa naota, sio kwamba ilikuwa ni mawenge wala naweseka wala nafikiria kitu chochote.
Sasa wewe fanya hivi kwa sababu ule yeye bwana yako iko
Mungu ameenda shamba.
Achana navyo vile, labda ni mawazo yako, kama kuko vile ulikuwa na waza njoo. Unajua mara nyingi hivi vitu vinakuwaka sana. Unaweza kuko na waza waza kimoa kitu na kuna muda unajua kulinganisha kitu, unaweza linganisha kitu ukafikiria kwamba kiko mbele yako wala unakiona kumbe ni vya bongo. Wewe kamata jembe tu nikushindikize kwanza kushamba. Yeye alishakutaniwa kushamba huyo bwana.
Alibesha ondoka, mimi nibaki tu sababu naacha nimeanika miogo.
Wewe tulia, enda su ai.
Yaani hata ningejua twende pamoja miogo labda ningekuja kuianika nikirudi.
Enda su ama. Vitu ya hivyo vinakuwa kasa bebe mawazo mawazo. Mango shina byo bibyo shimuwaza waza. Watu tenda ni weta itabu Yesu chomone ahano. Eshiri itabo bene.
Hapana.
Twende kwa nikusindikiza kwa nitakuishia ndio kule labda kwa sikia hata na boga kwenda kusha.
Mzee Chuma, habari ya saizi?
Baba, Ah, kukuona wewe.
Kwanza afadhali nimekuona mzee wangu.
Musengo.
Na
Hii miguu yangu iko toka kwangu iko naenda kwako.
Sasa ukisema hivyo, huu wangu ulikuwa unatoka wapi unaenda wapi? Huu wangu nao unatoka kwangu unakuja kwako.
Ah,
Hivi juzi ndio nilikufikiria.
Eh.
Nikasema huyu mzee mbona haonekani? Sasa tatizo shamba na mimi linanifunga.
Sawa bwana. Lakini nilikuwa na vitu vyenyewe vilinituma mimi nitoke kwangu nikufuate wewe. Unajua wewe ni rafiki yangu.
Ni kweli kabisa.
Wa muda mrefu sana.
Ni kweli kabisa mzee wangu.
Musengo. Sasa mie kuna kitu kenye nilisikia kutoka kwako wewe.
Kutoka kwangu? Kitu gani tena?
Kinakuhusu wewe.
Wewe unajua unaposema hivyo, mimi napendaga mtu akufunguka mara nyingi. Kitu gani?
Sawa. Wewe kaa sasa kwa kutulia. Mie niliambiwa kwamba wewe una kitabu. Na hicho kitabu kimesababisha mpaka mtabiri kufika kwako. Iko unakiongea maneno ya hiyo kitabu na kwamba ile kitabu ni kitabu ya siri, na kama uko na hiyo kabla yaleta madhara, Musengo rafiki yangu, rudishi ile kitabu.
Sikia nikwambie mzee Chuma. Wewe ni ndugu yangu. Tumetoka urafiki tumefika mpaka undugu, lakini ukiangalia kweli unanizidi umri.
Ndio.
Sasa unajua siri yangu inaweza ikawa siri yako mzee wangu. Sawa?
Ndio.
Mimi nitakwambia ukweli kwa sababu kuhusu hicho kitabu, ila iwe siri yako. Mimi kuna kitabu nilikiokota shambani kwangu. Baada ya kuokota hicho kitabu, nilijiuliza kwa nini kitabu kiwe shambani na kule ni porini, nani kakiweka kwenye shamba yangu? Umeona? Sasa hicho kitabu mimi sijakifungua. Sijakifungua kabisa. Na hata maandishi yake ya juu mimi siwezi kuyasoma. Hivyo basi nilichukua hicho kitabu nikaja nacho nyumbani ili nikipata mtu wa kunisomea yale maandishi nipate ukifungua. Umeona? Ila nahitaji iwe siri, iwe siri ya mimi na wewe mzee wangu.
Sawa. Sawa, mimi nakusikia. Lakini sasa Musengo, hicho kitabu kina kisha sema kama hicho kitabu ni cha siri. Na kama hicho kitabu ni cha siri na kina maafa.
Sikiliza mzee wangu. Mimi kama kweli nasemekana hicho kitabu ni cha siri, basi tumtafute mtu ambaye atatufungulia hiyo siri, tujue ni siri gani. Sijui unaweza kuniambia kitu gani mzee wangu mzee Chuma?
Mimi nilikuwa naomba hicho kitabu suli kitosha kule kupori. Tafuta sehemu ya kukitupa. Kama ni kukitupa, kama
Hebu nisikie kwanza. Kitabu nimekitoa kule shambani, tena nikitupe? Na ushasikia kitabu ni cha siri, kweli ninaweza kukitupa?
Mimi sitaki ufike uingie kwenye matatizo. Unasikia? Sitaki uingie kwenye matatizo. Unajua Musengo, wewe ni rafiki yangu na siwezi kupenda wewe ufikie kwenye matatizo. Sawa? Kile kitabu usikifungule na usitafute mtu kukisoma.
Basi sasa nimekusikia mzee wangu.
Sawa.
Nakushukuru sana mzee Chuma, ndio maana nilisema shida yangu ni yako, ila iwe siri.
Ndio.
Hata mke wangu mwenyewe hajui kwamba mimi nina kitabu.
Sawa.
Asante. Basi acha mimi nirudi.
Sawa. Si tulishaonana.
Tumeshaonana. Mimi mwenyewe nilikuwa nakufuata na wewe ulikuwa unanifuata.
Sawa.
Asante sana. Nashukuru sana.
Sawa.
Ila iwe siri ndugu yangu.
Nitakulindia siri.
Haya.
Mzee Chuma.
Mosengo.
Hii mzee, wewe tumeachana kule. Sasa huku unafuata nini?
Bwana, nilikuwa nataka nikuoneshe kama na mie nishawahi kuwa sportif. Na wewe mimi nilizeeka na vyangu vyote bwana.
Yeye wazee mna shida kweli. Wewe tumeagana kabisa salama kule, tumeagana vizuri.
Eh.
Sasa huku umepitaje pita, umepita shortcut gani mpaka ukafika huku?
Ah, unajua ni vile tu, achana vile. Sasa
Mzee huyu. Hebu niambie, unaona umenitingia huku.
Nilikuchunga hapa niko na sababu. Unajua bwana, mimi niliona ile kitabu yenye uko nayo usitupe, kwa sababu kuna mtu anahitaji vitu kama vile.
Wewe tumeagana kule, umeniambia sijui kitabu nikitupe, oh sijui kitabu nisikifungue. Sasa tena umekuja huku unaniambia, unajua mimi sijakuelewa.
Mimi nilikia kujifunza, hapana. Ile kitabu ni dili, ile ni hela. Sawa? Ile ni hela. Kwa hiyo kuna sehemu tunaweza kupeleka ile kitabu tukapata hela. Nikasema hapana, huyu bwana asitupe tena ile kitabu. Mi wewe ilete kwangu ile kitabu.
Hicho kitabu ni hela, unasema ni hela?
Ni hela.
Lakini mzee wangu waga nakusikia sana. Na kama umeona kile kitabu ni pesa, mimi siwezi kukataa. Sawa?
Ndio.
Lakini ulisema tena kitabu cha siri, tena kimekuwa pesa, hapo sijaelewa. Lakini anyway, kama unataka mimi nikilete, Hamna shida.
Wewe kilete kwanza.
Mimi kesho utakuwepo nyumbani?
Mimi nitakuwa kwa ajili yako.
Nitajitahidi nisiende shambani kesho, ili mradi nikuletee kile kitabu.
Lete ile kitabu kesho asubuhi. Mimi nilikutanana na Mosengo.
Ulikutana na Mosengo?
Ndio.
Kakuaje?
Nilikutana naye yuko na ashaanza toka kwake, yuko nakia kunitafuta. Akaniambia ukweli. Unajua hivi vitu vinaweza kuja vikaleta tatizo kubwa, vinaanzaga kama utani hivi. Mwisho wa siku vinaleta tatizo kubwa. Nikamwambia Mosengo, je, ni kweli uko na ile kitabu? Ule bwana yuko na ile kitabu. Alikubali aseme ndiyo niko nayo.
Mosengo iko na hiyo kitabu kweli?